إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Hapo nyuma tuliona katika masala ya 129 mpaka 130, na leo tunaingia katika masala ya 131. Qala al-muallif rahimahullah: والمستور من المسلمين من لا يظهر منه ريبة, na mwenye kustirika miongoni mwa Waislamu, man la yadhharu minhu riba, yule ambaye aidhihiri kwake yeye shaka. Walmasturu minal muslimina, na mwenye kustirika miongoni mwa Waislamu, man la yadhharu minhu ribatun, yule ambaye aidhihiri kwake shaka. Walmasturu minal muslimin, na mwenye kustirika miongoni mwa Waislamu, man la yadhharu minhu ribatun, yule ambaye haidhihiri kwake yeye shaka, basi asili yake yeye ni mwadilifu na adhaniwe kheri. Qawluhu walmasturu min almuslimina man la yadhharu minhu ribatun, al-aslu fil muslimi, asli kwa muislam, al-adalatu ni uadilifu. Al-aslu fil muslimi al-adalatu, asli kwa muislamu ni uadilifu. Huyu ni muislam? Jawabu naam. Nakubali muislam? Naam. Bas asli iliyopo kwa muislamu ni uadilifu, kwa kuwa hali yake imestirika, haijatubainikia sisi shaka, shaka ambayo itaondoa asli ya uadilifu wake, basi atazingatiwa kwamba yeye ni muislamu mwadilifu. Fala tusii dhanna bi akhika almuslimi, na wala usimdhanie Dhana mbaya ndugu yako Muislamu. Wala tusii dhanna bi akhika almuslimi, na wala usimdhanie vibaya ndugu yako Muislamu, kwa kuwa hali yake imestirika, wewe hujui, mdhanie kheri. Qala Allahu ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Al-aya. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, jiepusheni na dhana mbaya, jiepusheni na dhana mbaya. Inna ba'dha adh-dhanni ithmun, hakika dhana mbaya ni madhambi. Wala tajassasu, na wala msiwachunguze watu ili kutaka kujua uovu wao, mapungufu yao. Wala tajassasu, wala msiwachunguze watu kwa ajili ya kutaka kujua mapungufu yao, dosari zao. Haram jambo hilo. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, na wala baadhi yenu wasiwasengenye baadhi nyingine. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala baadhi yenu wasiwasengenye baadhi nyingine. Kwa hiyo hapa pamekatazwa mambo matatu. Jambo la kwanza, dhana mbaya kwa Muislamu. Dhana mbaya kwa Muislamu ni dhambi. Wala tajassasu, jambo la pili hilo. Na jambo la tatu, msisengenyane. Suratul Hujurat aya 12. Kwa hiyo aya hii imeletwa hapa kwa sababu ya maneno haya mwanzo, al-aslu fil muslimi al-adalatu, asli iliyoko kwa Muislam ni uadilifu. Wala tusiidhanna bi akhika almuslim, simdhanie vibaya ndugu yako Muislam, hiyo ni haram. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum, hivyo anapenda mmoja wenu an yaakula lahma akhihi maitan, kula nyama ya nduguye aliyekufa. Bila shaka hakuna anayependa. Allah akasema fakarihtumu, basi chukieni, chukieni usengenye. Ikiwa hakuna mmoja wenu anayependa kula nyama ya ndugu yake Muislamu, basi uchukieni usengenye. Waqala alayhi salatu wassalamu, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wadhanna, jiepusheni na dhanna. Fa inna dhanna, hakika dhanna, akdhabu alhadithi, ni maneno ya uongo zaidi. Dhanna ni maneno ya uongo zaidi. Ai hadithi nafs, yale mazungumzo ya nafsi, ukawa unafikiria, unatafakari, huyu yukoje, itakuwa kadha, itakuwa kadha. Hayo mazungumzo ya nafsi yako yanayokufahamisha Kwamba yule huenda yupo kadha, yupo kadha, yuko kadha. Min akdhabil hadith, ni maneno ya uongo zaidi. Kama kuna maneno ya uongo, basi maneno ya uongo zaidi ni yale ambayo nadhania ndani ya nafsi. Iyyakum wadhanna, jiepusheni na dhanna mbaya. Fa inna dhanna, hakika dhanna mbaya, akdhabu alhadith, ni maneno ya uongo zaidi. Muttafaqun alayhi. Wasta'in billahi, wasta'idh billahi, jikinge kwa Allah. Wa ahsini dhanna bi ikhwanika almuslimin, na uwadhanie vizuri ndugu zako Waislamu. Jikinge kwa Allah akukinge na dhana mbaya. Baada ya kuomba dua, Allah akukinge na dhana iliyokuwa mbaya. Wa ahsini dhanna bi ikhwanika almuslimin, wadhanie dhana nzuri ndugu zako Waislamu. Vipi fulani? Ah, masha Allah, simdhani illa khairan. Unasemaje kuhusu mtu fulani? Masha Allah, simdhani illa khairan. Zungumza kile ambacho, kwani kuna mtu asiyokuwa na mapungufu? Namdhania khairi, mapungufu ambayo anayafanya itakuwa ni ubinadamu, namdhania khairi. Simzaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala yeyote, ila namdhania khairi. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwa hiyo muombe Allah akunusuru na hiyo dhana mbaya. Baada ya kumwomba Allah akunusuru na dhana mbaya, badilika, wadhanie dhana nzuri ndugu zako Waislamu. Fa idha thabata lak, inapokuwa imethibiti kwako wewe, anna hadha almuslima, hakika huyu muislam, alayhi mulahadatun, juu yake kuna baadhi ya makosa. Itakapokuwa imekuthibitikia uhakika ukapatikana mia chini ya mia, anna hadha almuslima alayhi mulahadatun, hakika muislamu huyu juu yake kuna baadhi ya makosa, kuna zalal au khalal, ana mianya ya ukoseaji, ana miutelezi, hapa kateleza, pale kateleza. Ikikubainikia, fa innaka tunasihuhu, hakika wewe inakupasa umpe nasaha. Ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha. Fa innaka tunasihuhu, hakika yako utamnasihi. Sirran, tena kwa siri, utamnasihi kwa siri. Watasturu alayhi, na utamsitiri aibu zake, dosari zake, watu wasijue kama unavyojua wewe. Fa innaka tunasihuhu, hakika wewe utamnasihi sirran, kwa siri, watasturu alayhi, na utamstiri juu yake. Aibu zake zimebainika kwako, wengine hawajui. Utakapokuwa unamnasihi mbele za watu, watu watajua, aha, kumbe huyu bwana ana zalal, huyu bwana na makosa kadha na kadha. Tapelekea kudharauliwa na watu wengine, tamvunjia heshima yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, na yeyote ambaye atamsitiri Muislam, sitiri, kumstiri Muislam sio kafukuzwa huko na makafiri ukamficha, la, kustiri huku Muislamu amefanya kosa, wewe kakuthibitikia kafanya kosa, Ukamnasihi kwa siri na ukaendelea kumstiri, watu wakawa hawajui, huyu ambaye anamstiri Muislamu mwenzake kutokana na aibu, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah pia atamstiri katika aibu zake duniani na akhira. Makosa mangapi ambayo kwamba wewe kama wewe unayafanya, hivyo watu wangekuwa wanayataja makosa yako mbele ya watu, heshima yako ingekuwepo? Uone kama kuna watu wanakunyamazia au wewe ni maasum? Kuna watu wanakunyamazia na mengine unanasihiwa na unajirekebisha. Kwa hiyo ukijirekebisha watu wanadhani kheri tu kwa kuwa hawajui, lakini ukaanza kuvuliwa nguo hapa, yakaanza kutajwa mabaya yako hapa, wallahi thumma wallahi utakuwa hukai hapa. Kwa hiyo man satara musliman, mwenye kustiri aibu za ndugu yake Muislam, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, muttafaqun alayhi. Sasa duniani unastiriwa vipi na Allah? Anakustiri. Unaweza ukafanya maovu ambayo kwamba unajua hapa nikikamatwa hapa au nikaonekana hapa kishadhalilika, lakini Allah anaweza akakustiri lisitokee lolote, asifahamu yeyote. Alhamdulillah, Allah atamstiri. Ama siku ya Kiyama atamstiri, yauma tubla sarair, siku hiyo siri za watu zitafichuliwa, watu waadhibiwe mbele ya watu. Sasa huyo ambaye alikuwa anafanya makosa, alikuwa anamstiri Muislamu duniani, Allah tabaraka wa taala atamstiri, taadhibiwa huko kwa siri, watu hata wajui. Wala tafdahuhu, kwa hiyo usimfedheheshe, nasihi kwa siri, stiri hali yake. Wala tafdahuhu, wala usimfedheheshe. Wala tushhara bihi fil majalis, wala usitangaze maovu yake katika vikao, vijiwe, misikitini, sitangaze maovu yake, likawa jambo lake alilofanya ni mashuhuri kwa watu wote. Sifanye hivi. Wala tafdahuhu, simfedheheshe. Wala tushhara bihi fil majalis, wala usitangaze maovu yake katika vikao vya watu mbalimbali ambavyo unakaa nao. Bal alaika, bali inakupasa juu yako, antunasihahu, umnasihi ndugu yako huyo aliyekosea, tena una uhakika hapa kakosea kwa mujibu wa kitabu na sunna na ufahamu wa wema, nenda kamnasihi sirran, kwa siri, maa satri alaihi, pamoja na kusitiri aibu zilizokuwa juu yake kwa watu, stiri ile aibu yake. Wallahu a'lam bisawabi.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.